Simba sasa ni rude kubwa, rude fulani hivi ambalo halishikiki. Kwa hiyo wajiandae, wajiandae, wanakuja kufa nyingi. Tunawaalika wenzetu wote wale ambao wana support timu waje, waje, waje kwa wingi. Tukate tiketi tuingie uwanjani sana.
Mmekuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana ugenini. Orlando anaanzia nyumbani. Mtachomoka kweli mkienda South Africa?
Tumejipanga. Mechi sio kama rahisi, mechi ni ngumu, lakini tumejipanga. Kwa masaa hii najua mechi itakuwa ngumu, kitupambana, tutatosha uwezo kwa ukubwa wa Simba na imani ushindi utapatikana. Tuko vizuri.
Cha mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Bwana, wakate tiketi waje kwa wingi uwanjani. Sisi kama mfano tuonyeshe siku hiyo mapema sana, saa 9 tuendani uwanjani. Yaani mapema. Naomba ndugu zangu tukate tiketi mapema. Hilo tu. Yaani hiyo ndio silaha kubwa ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tukate tiketi tuende uwanjani. Maisha hiyo.
Una neno gani kwa watu ambao wanabeza kwamba Simba ndio mnatolewa kwenye hii hatua ya robo finali?
Hayo ni maneno yao. Unajua washazoea kufaili maneno. Siku zote hao ni watu wa kufaili maneno. Sisi tumejipanga kwenda mbele. Na safari hii kasema mzee wetu Kajibuda pale, kaongea Kajibuda. Kasema safari hii Simba mpaka finali. Kila mwaka tunaishia robo finali na mwaka huu hatukubali. Tunahakikisha tunaingia nusu finali na finali na ile kombe litabaki hapa nyumbani.
Haya, ligi kuu mtachomoka kweli?
Hii
Sare mmetoa na Polisi.
Hatuna shaka kwenye ligi. Huu ni mpira, hakuna shaka. Imetokea kawaida tu. Lakini maana tumejipanga turudi nyumbani. Mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, draw na kushinda. Wapi tumedraw juzi, lakini tumejipanga na ligi tutafika mbali.
Shukrani sana.
Asante sana.